Kuweka mtu karibu na yeye ili kwamba asikie vizuri. Mtu ambaye anakuwa consoled ni mtu ambaye pengine amekuwa na jambo la kumsumbua. So Mungu anakuleta karibu na yeye ili kwamba akufurahishe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba akutie moyo. Haleluya. Na hiyo tunasoma katika kitabu cha Yakobo. Which one was the first one?
Hiyo.
Gani ilikuwa ya kwanza?
G.
We had G, okay. Unajua ni masomo ambayo yanaendelea. Na naomba kwamba masomo haya yakiendelea tukimalizia uwe karibu na kitabu kizima ambacho umeandika. Uwe na kitabu kizima, uwe na peji nyingi ambazo umeandika. Tunasema G to retain his relationship with man. Mungu anataka kurejesha na kuhifadhi ushirika wake na watu. Wapendwa, Biblia inasema pale mwanzo Adamu na Eva walipotenda dhambi, Mungu aliwatupa. Lakini njia moja ya kurudisha watu kwa Mungu, baraka za Mungu ni kurudisha watu kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7:1-4 nasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele zako, Muhiti na Mgirigashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwae mwanao mume binti yake, kwa kuwa
Kengeusha. Kengeusha.
atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapo waka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi.
Wa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anakuambia nikikuingiza kwa nchi ambayo nakupeleka, nchi ile nitaondoa wenyeji wa hapo. Imagine huu si uko ni kupendelewa.
Yes.
Mungu anaondoa wenyeji wa hapo, wanaondolewa, unawekwa ndani, alafu unaambiwa tafadhali hao watu usishirikiane pamoja na wao. Kuna watu leo hii wanashirikiana mpaka na wachawi na umeokoka. Wapendwa, kuna relationship lazima uvunje. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja hapo unatuambia Bwana amenionekania, mtoto yangu ameolewa na Muislamu, unataka tupiga makofi. Wewe naye sijui uko namna gani. Kuna mambo mengine wapendwa unataka ukatae. Na kama hujui ni kweli. Hebu msichana Muislamu aolewe na Mkristo. Usikie vile Waislamu wanasema. Wapendwa, lazima tuwe na msimamo. Niliambia Waislamu wengine kwamba kuna mhubiri mmoja rafiki yangu anaitwa Adam Haji, Reverend Adam Haji. Na nikawatolea wakasikiza, walisema huyu ni mwenda wazimu. Huyu ni mwenda wazimu, ameasi nini? Ameasi dini. Lakini sisi mtu akiasi dini tunasema tu ni maendeleo. Wapendwa, hapana, si maendeleo. Ukikataa kufuata Mungu, wapendwa, mapigo yanakupata ni mengi. Kwa hivyo Mungu anahifadhi ushirika wake na sisi kwa kututengenezea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Anatuhifadhi, anatuweka mahali kuonyesha kwamba ako pamoja na sisi. Watu kuondolewa kwao uingia hapana mchezo mpendwa. Ni baraka ambazo Mungu anaachilianga kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli walipofika Kanaan, Kanaan ilikuwa na watu ndio hawa, lakini wakaondolewa ili kwamba mpate nini? Mpate mahali. So Mungu anaonyesha baraka zake kwa kukupea mahali pa kukaa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha ushirika wake na mtu kwa kumtengenezea. Pendo, lazima tumwambie Mungu tubariki na hii. Kuna watu wanahangaika, wapendwa, mahangaiko si ya watu wa Mungu, mahangaiko si ya watu wa Mungu. Wapendwa, tuko upande wa Mungu. Lazima baraka moja ambazo Mungu atatupatia ni kuishi mahali kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amani yako Itakuwa ya maana sana mbele za Mungu. Na Mungu anaonyesha hiyo kwa kushirikiana pamoja na wewe, kuweka ushirika wako na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Na anakuambia ni kwamba ushirika ukuwe smart, kuna mambo lazima uache. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao huwa wanashirikiana na wao ni watu ambao wanapendeza Mungu ama hawapendezi Mungu. Bible imesema hata kuna watu ambao hatupaswi kuoa kutoka kwao. Unajua kuoa? Hello. Samson alipata kamsichana kutoka kule Timna. Samson alipata kasichana. Kalikuwa karembo. Wapendwa, urembo bila Mungu ni bure. Hujanielewa vile nasema vijana? Urembo bila Mungu, hata kama umekatashwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Sauli Mungu alimkataa? Mungu alimkataa kwa sababu Mungu alimwambia aende aangamize watu wani? Mungu aliambia Sauli aende aangamize kina nani? Waamaleki wote na asibakishe chochote. Lakini Sauli alipoenda, akahifadhi mfalme, hakuwa mfalme wao, na baadaye akaacha ng'ombe walionona na kondoo walionona ili kwamba aende amtolee Mungu dhabihu. Wapendwa, hata kama ni mzuri bila Mungu ni mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama nimesema kitu. Sitaki tukae hapo, nataka tutoke hapo. Wapendwa, tumeona njia moja Mungu anaonyesha.